Spika naweza kuthubutu kukuita spika wa karne ijayo. Nitakapopata nafasi ya kuelezea, nitakuelezea kwa nini ni spika wa karne ijayo. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza leo siungi mkono hoja ya serikali yangu. Nitaandika kwa katibu mkuu kwa nini siungi mkono hoja. Na kwa mara ya kwanza atatokea mbunge wa CCM kwenye hoja kuu ya waziri wa fedha atakayesema hapana kwa sababu ya wizara hii. Nitasema mambo matatu tu, yako mengi sana. Wamejitahidi kidogo, lakini nianzie na hili la mkopo wa India ambao tumesomewa kwa kirefu leo. Bahati nzuri mkopo huo wakati Profesa Magembe ana negotiate, mimi nilikuwa India kwa mission ingine, lakini tulifanya consultation for the good intention of this country. Kwa kawaida, on average, mradi wa maji hauwezi kugharimu dola milioni 17 kwa mji. Nitatoa takwimu. Misungwi, mji ambao umepata maji, na baada ya kupata maji kuna mashine tatu zina pampu maji na kuna matenki makubwa, tumetumia bilioni 12. Mji wa Magu ambao umepata maji sasa hivi wametumia bilioni 16. Chukua hizo dola milioni 500, gawanya kwa miji 28 plus moja wa Zanzibar, utapata dola milioni 17.2 ambayo ni sawasawa na bilioni 39 point something. Bila kufanya marekebisho kwenye hilo, mimi sitaunga hoja ya serikali kuu, kwa sababu najua kinachoendelea. Mheshimiwa Spika, nilishaweka makaratasi hayo jinsi tulivyompata yule mkandarasi anaitwa WAPCOS. Kama mlisema kuhusu Lugumi, that is more than Lugumi. Na siku nitakapopata nafasi ya kuzungumzia Lugumi mtajua, kwa sababu hata ripoti ulipounda tume ya kwenda kuchunguza, baada ya kuona yule mliokuwa mmemtafuta hayumo, mliiweka pembeni. That is one. Second, mradi wa maji kutoka Shinyanga kwenda Nzega, Igunga na Tabora. Ule mradi uliotoa maji kutoka kijijini Ihelele wilayani kwangu ulitumia bilioni 25. Lakini waliweka mashine tatu ambazo zinatoa maji ziwani, zinachuja, zinasafisha na zina pump kwenda kwenye tenki lenye eneo kubwa zaidi ya uwanja wa mpira na kuyasukuma kwenda Kahama na Shinyanga. Hebu waulize leo hii huo mradi wa kutoka Shinyanga usiokuwa na mashine za aina hiyo na matenki ya namna hiyo na distance ya kutoka Shinyanga kwenda Nzega, Igunga na Tabora, bilioni 600 against bilioni 250, na pale tulichakachuliwa. We cannot accept this. Wafanye upya mradi wa huu, mradi wa vijiji 28 kutoka mradi wa mkopo wetu kutoka India, bila hesabu ya kudanganya yoyote, unaweza ukasave miji 54. Wafanye hesabu upya. Na bahati nzuri Tanzania, mimi wakati nakuwa kulikuwa na chuo cha Rwegarulila cha maji. Tuna wataalamu wazuri, tuna mainjinia wazuri.
Why are you not using those engineers and technicians? Mnakimbilia WAPCOS. WAPCOS is almost a de facto name ndani ya ile wizara. Ondoweni WAPCOS. Nilishakuletea Mheshimiwa Spika jinsi alivyopatikana kusimamia mradi ule. It's a shame. Siwezi kukubaliana na hicho. Mheshimiwa Spika, la tatu na la mwisho, katika wilaya yangu sehemu ya Usagara pamoja na wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela pamoja na Magu tuna mradi. Mradi huo mimi nilishasema siku rais anatoka Sengerema akafika pale Kigongo akawaambia wananchi, huyu mbunge wenu anafahamiana na watu wengi mno, mnashindwaje kupata maji? Nikatafuta wafadhili wakapatikana for better term kuliko hizo za AFD wanazosema. Wale watu walisema hivi, tunawapa huu kama mkopo kwa sababu tunaamini tukiwapa grant mtazimisiuse. They are my friends. Wakakataliwa, nikashtakiwa mpaka kwa Mheshimiwa Rais kwamba Kitwanga na interest. Nalishasema hapa, yes, nilikuwa na interest kwa sababu nilikuwa nataka watu wa Koromije na watu wa Usagara wapate maji. That is my own interest. Wakaleta AFP wa Faransa waanze kujadiliana kusaini mkataba. Wameanza mwaka 2017, napokuambia leo hii mkataba haujapitishwa. Lakini ni additional funding ya only 30 million euro. Mkataba mkuu ulishakuwepo mwezi wa mwaka 2017, 18, 19, 20. Unajua wale watu wanahitaji maji, hawahitaji maneno. Mpaka tunawapa sifa hawa wanasema sema. Hawa huwa hawana cha kusema. Hawa huwa hawana hoja. Tunawapa sisi hoja. Sisi katika wizara zote tatu ambazo zinagusa wananchi, elimu, afya na maji, maji mwende kaburini. Wale wenzenu wako huko juu, they are superstar. Elimu hakuna ambapo zimepelekwa hela malipo bure, hakuna malalamiko makubwa. Kwenye afya, ujenzi wa vituo vya afya everywhere. Kila mtu anajisifia. Tujisifie na nini nyie?
Malizia Mheshimiwa, kengele ya pili.
Nakushukuru sana. Naomba niseme hivi, siungi hoja ya wizara hii na sitaunga hoja ya serikali kuu mpaka niwe nimehakikishiwa hiyo miaka 4 sasa imeisha, wamesaini ule mkataba na kwamba wamereview badala ya vituo ya miji 24 na 28 na moja ya Zanzibar, haki itendeke. We need value for money.
Asante sana Mheshimiwa Charles Muhangwa Kitwanga, tunakushukuru sana kwa mchango wako kwa uchungu mkubwa.
Asante sana.
Kwa kweli hoja ya kwamba Wizara ya Maji miradi yake huwa ni ya fedha nyingi sana ni hoja ambayo bunge hili limekuwa nayo kwa muda mrefu. Hata wa wilaya nyingine, yani unaangalia mamilioni, unaangalia kilichofanyika. Kwa kweli hatuwezi kukulaumu Mheshimiwa Waziri, umeyakuta haya mambo, lakini mfumo huo lazima ufike mahali fulani, it has to stop. Kwa sababu tuna shida nyingi, yani mamradi mamilioni yani halafu kinachofanyika ndio hivyo bwana. Mheshimiwa Chenge atafuatiwa na Mheshimiwa Danstan Kitandula.